Kwa wewe mtazamaji ambaye unajiunga sasa hivi na ZamaradiTV, kipindi hewani ni Kizaazaa, na hapa tuko maeneo ya Mbezi Msigani. Huku bwana, kuna jambo limetokea, na jambo lililotokea huku ni mama amepotelewa na msaidizi wake wa kazi, lakini pia na mtoto wake wa miaka 3. Alipotea vipi au walipotea vipi hawa? Tutamsikiliza yeye atuambie ilikuwaje mpaka watoto wamepotea katika mazingira haya ambayo hayaeleweki.
Habari ni nzuri kabisa, sijui wewe.
Za kwangu ni nzuri, pole kwa matatizo ambayo unayo.
Asante sana.
Unafahamika kama nani?
Nafahamika kwa mtaani hapa kama Mama Samueli.
Mama Samueli. Je, ni nini ambacho kimetokea hapa nyumbani kwako?
Hapa nyumbani kwangu mimi nimepotelewa na mtoto wa rafiki yangu wa miaka 15 na mtoto wangu mimi wa miaka 3.5.
Ilikuwaje mpaka wamepotea? Walikuwa katika mazingira gani?
Hao watoto ilikuwa ni siku ya Alhamisi tarehe 30 mwezi wa 5 2024. Nimetoka kazini nikarudi, nikaambiwa watoto hawapo, wameaga wanaenda na baba bichi. Lakini katika kuondoka na baba yao bichi, hawajarudi mpaka saa 3 usiku. Baba yule akarudi hapa mida kama saa 7, badala kumpigia simu na kusema kwamba watoto yeye hana. Na kipindi hicho amerudi, mimi nilishampigia simu kuanzia saa 11 nilivyorudi mimi kazini mpaka saa 3 usiku hajapokea simu. Alipokuja kupokea simu kumuuliza, akadai kwamba watoto wale amewaacha hapa nyumbani. Lakini muda huo mchana wakati watoto wale hawajaondoka, waliaga kwamba wanaondoka na yule baba bichi. Sio baba yao mzazi, ni baba yao mlezi ambaye alikuwa mume wangu mimi hapa, ila yeye sio baba yao mzazi na hao watoto.
Na mpaka baba anapanga safari ya kwenda bichi, wewe mama ulikuwa hauna taarifa yoyote?
Sikuwa na taarifa yoyote kama anaondoka na watoto anaenda nao bichi. Sikuwa na taarifa kabisa, na hata walipomuaga huyo mpangaji mwenzangu alimwambia mama ana taarifa, akasema baba akasema akirudi atampigia, atakuja kumwambia mama kwamba sisi tulienda bichi. Japo alikatazwa na ule mpangaji mwenzangu, lakini kwa akili jinsi yule bado ni mtoto, sikuelewa yule baba amemshawishi vipi mpaka ameondoka na hao watoto.
Baada sasa ya wewe kurudi nyumbani, ni mazingira gani uliyoyakuta nyumbani mpaka ukajua kwamba hawa watoto hawapo? Tueleze mazingira ambayo uliyakuta nyumbani na jirani ambaye kakwambia kwamba watoto wameondoka wameenda bichi.
Mazingira niliyoyakuta nyumbani ni kwamba watoto hawapo. Watoto hawapo na mlango wameondoka, mlango wameuacha wazi. Wakachukua tu pesa kwa kama na 35,000 basi, na hawakuondoka na nguo yoyote, hakuwa wameondoka na nguo tu walizovaa. Hawakuondoka na nguo yoyote ndani, nguo zao zote zipo, ila waliondoka wao tu kama wao.
Tukio limetokea tarehe 30 ya mwezi wa 5 na nyumbani ambapo tukio limetokea alikuwepo jirani. Sasa hapa nataka tuongee na jirani atuelezee tukio mpaka linatokea ni mazingira gani ambayo yeye aliyaona na mpaka watoto wanamuaga. Habari mama?
Salama, habari.
Salama. Unaitwa mama nani?
Mama Opa.
Okay, ni jirani wa Mama Samueli.
Ndio.
Sasa mama, naomba utuelezee siku ambayo tukio limetokea, yalikuwa ni mazingira gani?
Siku tukio limetokea, huyu Mama Samueli huwaga anaamka asubuhi sana saa 9 anaenda kazini kwake huko stendi, anafanya kazi kwenye magari. Kwa hiyo huwa huyo mtoto wa kike aliondoka na aliokuwa na amepotea pamoja na huyo mtoto mdogo wanalala kwa mwenye nyumba. Kwa hiyo asubuhi huwa anaamka saa 12 anagonga huku ambapo baba yake amelala. Huyo baba sasa tunasema ni baba yake. Anamgongea, anafungulia mlango, yeye anamuandaa mtoto kwa ajili ya kwenda shule. Lakini ile siku yule msichana alikuwa sana ameshinda ndani na huyo baba. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimetandika mkeka hapo nje nimelala. Namuita, "Vai, muda wa kwenda kumchukua watoto umefika, na wewe unafanya nini humu ndani? Na baba yako yupo?" Anasema nimekaa, baba amelala. Sasa unakaaje ndani na tuko hapa nje? Mbona mamako akiwepo ukae ndani? Hiyo ni tabia mbaya.
Sawa. Kwa hiyo nikawa namwambiaga hivyo. Shughuli zangu nazifanya jioni. Kwa hiyo mara nyingi nashinda hapa na vionaona hivi vitu vinatokea kwamba mtoto mara nyingi anashinda na yule baba, yule baba yuko karibu naye. Mama anavogombana huku nje, labda anagombana na bwanake kwa mfano, akikaa na mama mwenye nyumba akiwa anamhadisia kinachotokea, yule baba anavijua vyote. Kwa hiyo yule msichana akawa anampelekea. Baadaye hapo nikawa nimemkanya. Mimi nikaingia ndani nikamuita huyo msichana anaitwa Vai, nikamwambia Vai, nataka niende Mbezi mara moja saluni, utaniangalizia mtoto. Akaniambia mama Opa, labda niende naye. Nikamwambia unaenda wapi? Baba anatupeleka bichi. Nikamwambia mama yako anajua? Akaniambia baba akasema tukirudi ndo atamwambia. Na kwa sababu mimi ya kumuuliza baba yako, mama yako anajua, ni kwa sababu mama ameshatueleza matatizo ya huyu mzee, yani kwamba amemuoaje, yani kwamba ilikuwa ni siku chache tu amebadilisha dini kutoka Ukristo akaingia Uislamu akafunga ndoa. Mwanaume alikuwa anamwambia ana kazi, alimwambia hajaoa, lakini ndani ya wiki mbili akawa anajua mwanaume ameoa zaidi ya wanawake 7, mwanaume ana kazi, mwanaume ni muongo muongo, kwa hiyo ugomvi ukawa hivyo. Kwa hiyo mpaka hiyo siku anasema anawapeleka bichi, usiku wake huyu dada amenihadisia stories za huyo mwanaume kwamba hawako sawa, waongei hawako sawa. Kwa hiyo mimi nikamuita nikamnyima. Nikamwambia mwambie hivi baba apige simu, akipiga simu akupe wewe uongee na nani? Uongee na mama yako. Mwambie mama tuko tumeshajiandaa sisi tunaenda. Usimwambie naomba ruhusa, mwambie tunaenda. Akikuambia sawa nendeni. Akikwambia mnaenda wapi ndio umwambie baba akasema hivi na hivi. Akaniambia sawa, akaja huku ndani akakaa. Akatoka nikamwambia hivi umeshaongea naye? Akaniambia hapana, baba amelala. Nikamwambia sawa. Nikamwambia babako akikataa njoo ongea na simu yangu. Sawa, mimi nikalala pale. Akaja akawa amekaa hapa mlangoni, anapenda kucheza game. Nikamwambia njoo chukua simu ucheze game. Maana sometimes labda nina vyombo namwambia hivi nisaidie kuviosha hivyo yani. Kwa hiyo akawa kama kadogo kangu au kama mtoto wangu. Kwa hiyo nikawa nampa simu anacheza game. Lakini kama nikapitiwa na usingizi, kuamka nikakuta simu yangu chini ya mto. Nikaita Vai, kaitikia haya, akatoka ndani. Lakini akatoka ndani na suruali ameshika mkononi na t-shirt nyeupe kama ya rangi ya maziwa. Nikatoka naye ameshika mkononi, namsikia yule baba akimwambia Samuel unamwagia nguo maji, anamgombeza Samuel. Yule mtoto binti akatoka akaenda akapita kwa kule akaenda kuanika nguo juu ya kamba, hiyo suruali na hiyo t-shirt. Mimi nikajua yale maji ndio yamepata zile nguo. Basi alivyoweka hapa akawa anakaa anaingia na kutoka, namuuliza mbona leo anamishemisha? Nikamwambia Vai, usije ukasubutu kuondoka na huyu baba mama yako ajui. Baadaye nikasema simpigie hata huyu mama simu. Inaweza kuwa ni kweli watu si wanagombanaga na waume zao na wanapatana. Inaweza kuwa ni kweli wamepatana na kumwambia waende beach. Kwa sababu mimi nimehamia hapa nimewakuta. Kwa hiyo labda ni wanawatoaga kweli watoto beach. Nikasema nisiingie sana ndani kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo mimi nikaendelea na shughuli zangu. Baada ya hapo yule Vai akapita hivi akaenda, akaoga akarudi, akaingia ndani akapaka mafuta. Nikamuita tena nikamwambia unapaka mafuta na babako yuko ndani. Baadaye mimi nikasema bwana huyu ni sugu, siwezi kuongea naye tena, atajua mwenyewe. Baada ya hapo kafunga kanga ile ile nyeupe, kavaa na kisinglet cheusi. Akapita akaenda hivi, mimi nimekaa nageukia hivi. Sikumuona akirudi. Nikajua kuna jirani hapo mara nyingi anapendaga kwenda hapo. Nikajua yuko hapo. Yule baba akatoka ndani akaja akakaa kwenye huo msingi hapo. Alipokaa kwenye msingi akamuita Samuel. Samuel alikuwa anacheza na huyo opa wangu, wakawa wamegombana. Samuel analia, Samuel njoo. Na sio kawaida, yani Samuel huwaga mpendi yule baba wala yule baba sioi kumsikia anaitaita mtoto. Akamuita njoo, umeumia wapi? Akamwambia opa, akamuuliza damu zinamtoka? Akasema zimtoki ila atapona. Sawa. Kwa yule baba akawa amekaa ameshika shati lake la kazini, mwenyewe anasema ni daladala. Anafanya kazi daladala sijui. Kashika shati hapa. Baada hapo nikaona baba yuko na mtoto wake, nikageukia zangu. Kwanza nikamwita opa njoo. Akaja. Alivyokuja nikamwambia njoo ulale. Nikamkumbatia opa, tukageuka hivi sasa, nikataka asimuone Samueli ili asiendelee kucheza. Kwa hiyo nilivyogeuka hivi yule baba simuoni. Geti ni hili, ina maana angepita hapa mimi ningemuona hapa amepita. Samuel alikuwa amevaa tukikaptula, juu hajavaa t-shirt. Baada ya hapo nikugeuka, hamna Samueli, hamna huyo baba, hamna huyo binti. Nusu saa, lisaa, masaa mawili, huyu msichana hajawahi kutumwa hata dakika 5 akakaa mahali. Samueli muda mrefu hivi hapana. Simsikia akiita opa, sisikii vurugu. Samueli hataki kulala mchana wala huyo opa hataki kulala mchana.
Yaani inakuwaje Samueli apotee muda mrefu hivi? Nikaanza kumwambia mama, nikaanza kuambia na kina Debora. Kwanza mama alikuwa hayupo, alikuwa ameenda kazini. Nikamwambia Debora, unajua kina Samueli hawako hivi na hivi, nikawa nasema kama nilivyoona. Lakini baadaye nikamwambia hivi, wameniaga ondoka na baba yao, lakini baba yao alikuwa amemshika Samueli. Muda huo huo Samueli alinyamaza, yule baba sikumuona, lakini sijui alipitia wapi maana hapa hajapita. Nikapata akili nikasema, yule msichana alipita hivi na kanga na blouse, ngoja niangalie zile nguo. Kuangalia nguo juu kamba zile nguo hazipo. Nikazunguka dirishani, dirisha lao nimelikuta wazi. Wakati namtafuta nikazunguka dirishani kuchungulia ndani, ile kanga na ile singlet alikuwa amevaa iko kwa ndani, imetupiwa kwa ndani. Nikasema huyu mtoto alijua mimi nitamzuia, kwa hiyo kanitoroka. Kwa hiyo babake tu amemwambia labda mtoroke, au hata babake hajamwambia, lakini mlango uko wazi. Ina maana pia aliogopa wakifunga mlango mimi nitamuuliza unaenda wapi. Ndo akapotea. Ametoweka kwa kutoweka mpaka leo. Sijai kuwaona watoto. Baba mimi ndo nimemuona juzi, nilikuwa naenda mishemishe zangu nikakutana naye anatembea amevaa koti lake jeusi na kofia, yani anatembea kama anajificha. Nilikuwa niko na mume wangu na pikipiki. Ndo tukamuona, nikamwambia mume wangu geuza pikipiki, mume wangu ndo akaenda kumshika. Kati anamshika yule baba akawa anaruka kama kujitupa kwenye gari, yani bora agongwe.
Sasa baada ya kumuona ni nini kilifuata baada ya wewe kumuona huyo baba?
Kilichofuata ndo hivyo, mume wangu akaenda akamshika, akawa anakimbia, ndo akaanza kumpiga. Mume wangu akampiga mtama akaanguka chini. Alivyoanguka akanyanyuka tena anataka kukimbia, ndo akaanza kumshika, wakaanza kuvutana. Mimi nikakimbia kwa bodaboda, nikaanza kuambia bodaboda nisaidieni, yule baba pale ameiba watoto wa ndugu yangu, na siku zote leo mwezi mzima hatujamuona na wale watoto hawajapatikana. Akawa hanielewi, nikashika simu nikaanza kuonesha watoto, nikaanza kumuonesha na yeye, ndo bodaboda sasa pale wakaenda. Walipofika kwa wamemkalisha chini. Haongei chochote, amenyamaza. Akanyanyua simu akawa anaongea na simu sasa, anasema kwenye simu, nimeshakamatwa. Tayari nimeshakamatwa, tayari nimeshakamatwa, sijui vitu gani akaongea, akakata simu. Baadaye hapo mimi akawa anang'ang'ania, mume wangu akawa anasema panda kwenye pikipiki twende kituoni, panda kwenye pikipiki, akawa amerukia amepanda. Nikamwambia huwezi kwenda kituoni na pikipiki. Kwa sababu mimi niliona kama alikuwa anataka kujirusha kwenye gari, kama alikuwa ana uwezo wa kutaka kujirusha tu agongwe, ana uwezo pia kufanya chochote pale kwenye pikipiki, labda wakafa wote. Kwa hiyo mimi nikazuia, nikamwambia kaeni hapa hapa jamani, bodaboda naomba mkae hapa hapa, nisaidie kumzuia huyu. Mimi naenda polisi. Mimi nikachukua pikipiki nikaenda polisi, nikafika nikachukua maskari nikaja nao, maskari wakamchukua wakampeleka kwa kituo. Ndo mpaka leo sijui habari zake huyo baba Samueli, sijui baba Samueli, sijui kitu.
Kwa mtazamaji ambaye unajiunga sasa hivi, kwa mujibu wa maelezo ya jirani, anakumbuka kwamba watoto walimuaga kwamba wanaenda bichi. Baada ya hapo mazingira kayaelezea mpaka watoto wanaondoka, na Mwenyezi Mungu akasaidia jirani huyu huyu ambaye ndo aliona lile tukio la siku ya mwisho ya watoto kutoroka, ndiye ambaye amemuona baada ya mwezi mmoja na kupiga simu polisi mpaka baba anakamatwa ameweka, mpaka baba amekamatwa amewekwa ndani. Nadhani hapo kuna kitu cha kujifunza. Kuna vitu vingi sana vinatokea, na kuna usemi ambao unasema wa zamani kidogo kwamba jirani yako ndio ndugu yako. Jirani tunaona ametoa ushirikiano mpaka hapa swala linavyoendelea. Kuna tukio limetokea, limepoteza watoto wawili, na hapa tupo na mama ambaye hao ndio watoto wake wamepotea. Sasa tumeshasikia maelezo ya jirani ambaye ameshuhudia hilo tukio wakati linatokea. Tunaendelea na mama. Nataka mama kidogo atuelezee mazingira, kwa sababu jirani ndo yupo nyumbani na alikuwa anaona baadhi ya matukio machache machache ambayo yanatokea ambayo yalimfanya yeye aweke doubt. Nataka tuongee na mama wakati wakiwa ndani anaishi na mume wake, ni mazingira gani yeye binafsi yalikuwa yanatokea, anaweza akatuelezea. Hii yote ni kutaka kujua ilikuwaje mpaka baba kaamua kufanya hayo maamuzi ambaye ameyafanya. Mama,
Maisha yetu kweli ndani hayakuwa mazuri, yani alikuwa ni maisha ya ugomvi tu. Ni mtu ambaye nimeishi naye kwa muda wa miezi 2, lakini humu ndani kulikuwa kama tumeishi miaka 7. Yani ni mtu ambaye ni hao watu wa itikadi kali wanaitwa Answari Sunni. Sasa huyu baba ana vitu vyake ambavyo alikuwa anavifanya mimi sivipendi. Kwanza mwanzo kabisa huyu baba mimi tulivyofunga ndoa tumekaa hapa. Tumefunga ndoa tarehe 19 mwezi wa 3.
Ndani ya wiki mbili zile, kabla sijafunga ndoa, ile siku nilofunga ndoa ile, siku ile ile niliwatoa watoto nikawa nimewapeleka kwa anti yangu Temeke. Tukawa tumekaa hapa wiki mbili zilivyopita, akaanza nikamwambiaje, wewe baba, inabidi mimi nikawachukue wale watoto niwalete hapa. Yule mdogo anasoma aende shuleni. Siku ya kwanza kanijibu sawa. Siku ya pili nikamwambiaje, leo inabidi niondoke niende Temeke nikachukue wale watoto nimlete hapa mwanangu aendelee na shule. Akaniambia kurudi hapa mtoto kwanza haiwezekani, ndio maana jana nikakujibu sawa tu, lakini kurudi hapa watoto haiwezekani. Hawa watoto, huyu mtoto mdogo inabidi aende kwa baba yake, na kama kule baba yake itashindikana kumlea kwa sababu ya mdada, inabidi aende huko kwa na huyu mdada na huyu mtoto wa rafiki yako ili akapate kumlea kule kule, sisi tutakuwa tunamlipa. Nikamwambia aende wapi? Akaniambia aende kwa baba yake. Nikamwambia kwa nini aende kwa baba yake? Akaniambia huyu mtoto ni wa haramu, yani kidini haiwezekani kukaa na mtoto wa haramu, inabidi aende kwa baba yake. Yani pale pale yule baba alinivuruga sana akili yangu, nikamwambia aende kwa baba yake. Aendeje kwa baba yake, wewe ubaki hapa? Na wewe ubaki, yani pale nilipaniki, nikamwambia na wewe ubaki hapa, wewe kama nani labda ubaki hapa. Akaniambia mimi si mume wako, natakiwa kubaki hapa. Nikamwambia basi wewe huna thamani kubwa kuliko mtoto wangu. Mtoto wangu ndo mwenye thamani kubwa, sasa wewe ndo unatakiwa uondoke ili yeye aendelee kubaki na mama yake.
Samahani, hapo wewe na baba mna muda gani kwenye uchumba mpaka mkafikia maamuzi ya kufunga ndoa? Ni kipindi cha muda gani?
Yaani kwa kweli hakukuwa na muda mrefu kabisa. Hakukuwa na muda mrefu naye, kama ni siku 10 na toka kukutana naye ni kama siku 15 ndoa ikafungwa. Kama siku 15 tu ndoa ikafungwa, sababu nimekutana naye tarehe 2 mwezi wa 3, ndoa imefungwa tarehe 19 mwezi wa 3.
Na ndoa yenu ilifungwa wapi na ulibahatika kuwafahamu labda ndugu wa upande wa mwanaume? Na yani ilikuwa ni shughuli ya aina gani? Kwa sababu inaonekana ni ilikuwa harusi ya haraka haraka sana.
Hakukuwa na shughuli yoyote, sikumfahamu ndugu yake wala ndugu yangu hakumfahamu yoyote. Yaani kiukweli siwezi kueleza ilikuwaje, yani hakukuwa na ufahamu, yani sikumfahamu mtu yoyote. Nikajikuta tu nimefunga ile ndoa kwenye mazingira hayo. Nimefunga ndoa kwenye mazingira hayo, lakini kwa yeye alikuwa anasema kila kitu kitakaa sawa tu, tutakapofunga ndoa tutaenda nyumbani, tutatoa mahari, tutatoa kila kitu, tutafanya kila kitu. Nisubiri tu mimi nije hapo. Umeona? Nikamwambia sawa. Kwa kweli ndoa ikapita, lakini ilivyopita hiyo ndoa ndo kama hivyo vituko vikaanza kwamba hamtaki mtoto wangu. Yaani chanzo cha ugomvi kabisa mpaka kufikia hatua kulifanya hili ni kwamba hamtaki mtoto wangu, hamtaki mtoto wangu, anataka tubaki mimi na yeye, mtoto aende kwa baba yake.
Nilikuwa nataka kujua kidogo, baba yeye alikuwa anafanya kazi gani na nyinyi mlikutana wapi? Na ninavyojua katika tamaduni zetu mwanamke ukiolewa ndo huwa unahamia upande wa mwanaume, unamfuata mwanaume. Yeye ilikuwaje mpaka akaja kuishi hapa nyumbani?
Yaani yeye madai yake ametoka nyumbani, nimekutana naye Mbezi, akadai anaenda zake Ngerengere kwao, lakini
Samahani, ni Mbezi gani hapo? Elezea, yani ulikutana naye Mbezi gani?
Mbezi stendi pale eneo ambalo ninafanyia mimi kazi. Na nimekutana naye, yeye alidai ni kama abiria anataka kusafiri. Nikamwambia sawa, kama unataka kusafiri, ndo nikampa namba yangu ya simu kwa ajili nini nije kumkatia nini tiketi. Basi akawa ameondoka, lakini hakunitafuta tena kwa ajili ya tiketi. Ikapita kama siku mbili, akaanza kunipigia simu na kuniambia mimi kwamba dada nakupenda, nimekuona toka nimekuona nimekupenda, lakini mimi sihitaji kukuchezea, mimi nataka nikuoe, nataka yani tuishi pamoja. Wewe unaishi wapi? Nikamwambia mimi naishi kwangu na watoto wangu. Haya, kama unaishi kwako na watoto wako, ina maana mimi nitakapofunga ndoa tutakaa hapo hapo kwako. Nikamwambia itakuwaje tukae hapo kwangu, kwani wewe kwako wapi? Akasema mimi huko mjini sina sehemu, labda tuje tuishi huku Ngerengere. Nikamwambia Ngerengere mimi siwezi kuja kuishi, mimi lazima niishi huku kwa sababu mimi huku nafanya kazi. Akaniambia basi sawa, mimi nitakuja kukaa hapo hapo nyumbani kwako.
Nikamwambia utakaa hapa uje utafute na wewe sehemu yako. Tukawa tumekubaliana kwamba atakaa hapa lakini ataenda atatafuta nini chumba chake. Umeona? Basi habari ndio ilikuwa kama hivyo. Tukakaa hapa, lakini baada ya kukaa hapa mazingira ndio kawa kama hivyo. Yule bwana anataka mtoto wangu aondoke. Nikamwambia watoto hapa hawaondoki. Kama wewe unaona hapa panakubana, tafuta hela ulipie chumba. Wakati huo chumba hichi hapa kiko wazi, hichi cha maupana hicho kuna chumba hichi hapo kiko wazi. Lipia chumba hapo, watoto walale huku, sisi tulale huku. Kanasema sawa, nitatafuta hela, tutapanga chumba, sijui nini. Sasa akawa anasafiri, anakwambia mimi naendesha IT. Kaenda huko mara ya kwanza, alivyoenda mara ya kwanza huko kurudi, akarudi na mchele, mchele sijui kilo 5 zile, sijui karudi nazo, akarudi na sabuni za kuoshea vyombo, sabuni tu za kuogea, akarudi na nyanya, akarudi yani na vitu hivyo vidogo vidogo tu vya kutumia nyumbani. Umeona? Tipu ya kwanza. Tipu ya pili akaenda, akarudi hana chochote. Na tipu ya pili alivyorudi sasa ndo akakuta mimi nimeshawachukua nini? Watoto wangu kakuta hapa nyumbani. Umeona? Sasa siku zinavyozidi kwenda yule bwana anabadilika. Akimkuta mtoto ana yuko labda amekaa kwenye kiti, anamwambia shuka, kaa hapa chini. Yule mtoto hataki. Umeona? Mtoto yule hataki kabisa. Akimkuta labda mtoto anaangalia TV, kawasha hivi TV, hicho kipindi hakikufai wewe. Wewe hata katuni hataki mtoto aangalie. Yani anataka TV ziangaliwe mbili tu, TV Imani na Masin TV. Nikamwambia hapana. Yaani hiyo sio utaratibu wa nyumbani kwangu. Mimi nalipia mtoto wangu angalie katuni, angalie nini ndio pia. Mtoto hataki kuangalia kabisa katuni, nikamwambia hapana. Sasa ugomvi ukawa katika kuvutana, yule mtoto yani kama imekuwa anamwekea uzibe kwangu, yani kama hana uhuru na mimi. Haya. Siku hiyo narudi sasa, yani kukaa sasa toka limetokea ile issue kuhusu hataki mtoto wangu, mimi sikuwa na amani naye tena. Kila anachofanya alikuwa ananiambia nivae mahijabu, simeni. Toka siku hiyo nikamwambia yani hutaniona mimi nimevaa hilo juba, hutaniona nimevaa yale pale, unaweza tu ukayavaa mwenyewe, mimi siwezi kuvaa tena kwa sababu sielewi dini yako ipoje, yani unamkataa mtoto wangu. Yani hapa kambi hamna, ni bora tu uondoke. Nilivyokuwa namfukuza vile naambia uondoke tu niache nikae na watoto wangu, akawa ananiambia wewe ng'ang'ania tu hao watoto, kuna siku mimi nitakukomesha. Umeona?
Alishawahi kukuambia hiyo kauli kumbe?
Ehe, ng'ang'ania hao watoto tu, kuna siku nitakukomesha. Mtoto na baba yake, baba yake amhudumii, unamng'ang'ania. Fanyaje? Yaani hivyo. Hata mwezi hapa hujaisha.
Hapo kwenye ndoa yenu hata mwezi hamjamaliza.
Hata mwezi bado. Mimi pale tena sasa nikawa tena ile yani ule yani upendo hamna tena, yani nikasema hapa huyu baba tu aondoke.
Hamu ya ndoa yote imekuisha.
Mimi nikamwambia sasa ukitaka kila mtu aendelee na amani yake, wewe ondoka tu hapa, niache mimi na watoto wangu. Ukimfukuza humu ndani anavolia, atalia, atalia, atalia. Nikimfukuza analia,
Analia hapa nyumbani kwake.
anang'ang'ania, hataki kuondoka. Nikamwambia sasa wewe fanya tu kama umebeba begi lako kama unasafiri. Usitake mpaka mimi nikachukua hilo begi lako nikalitupa nje. Umeona? Ugomvi. Basi akikuta huyu mdada kahamia alikuwa hana beseni la kufulia, visa vikaanza. Akimkuta huyu dada kachukua nini beseni hilo anafulia, labda kaacha nguo zake, mwa anachukua zile nguo anazimwaga. Anamwaga nguo za yule dada. Sikamwaga nguo za yule dada kama mara mbili hivi. Yule dada akamshtakia nini mwenye nyumba, mwenye nyumba kaja kaniambia mimi. Mimi siku nikaja nikamwambia hivi, unavyomwaga nguo za watu, beseni hili la kwako. Beseni la kwako hili unamwaga nguo za watu. Kwa nini unafanya? Mimi sijamwaga nguo, sisifanya, anakataa. Umeona? Akikuta kitu chochote chenye mdoli, yani kitu chenye mdoli, anakichukua na kitupa. Ametupa viatu vya mtoto wangu vilikuwa vinachata mdoli, viatu vyangu vilikuwa vinachata mdoli katupa. Ametupa shuka, mpaka shuka kubwa kabisa la mtumba na kwamba nilinunua zuri. Shida linachata tu ya mdoli. Kalibeba kaenda kalitupa. Yaani begi la mtoto la shule katupa. Sasa mimi nikasema mimi naishi humu ndani, huyu ni chizi, ni mtu aina gani? Siku narudi nyumbani asubuhi, niliwahi kurudi asubuhi. Nikazunguka huko nyuma huko nikamsikia hapa anaongea na simu. Sasa nikazunguka kwa nyuma dirishani ili nisikie anaongea nini, maana huu mlango huu una kioo huwezi. Nikamsikia anaongea na mtu kwenye simu. Ila ile sauti, ile simu ilikuwa inatoa sauti.
Akaniambia yani huyu mwanamke kichwa chake kigumu sana. Yani kichwa chake ni kigumu, nielewi kila ninachomwambia mtoto mpeleke kwa babake hataki. Yani kila ninachomwambia ni mbishi hataki, sasa hivi hataki kuvaa majuba, hataki kufanya chochote. Yule mwenzie akamwambia huyo ukitaka akae kwenye mstari na akusikilize huyo msomee. Unaona? Anisomee mimi. Sijui dua gani akaelekezwa asome 309 na dua nyingine asome 309, dua kama tatu shikaelekezwa. Na hapo wakati unasomea huku umeshika maji, hayo maji ukimaliza unaweka yote kwenye ndoo za maji ya kunywa. Na kisha umenunua na maji mengine ya sildi na yenyewe unayasomea kisha unayanywa. Alafu mengine unamwaga mwaga humu ndani. Niliposikia vile mimi nikapaniki, nikazunguka kwa nyuma, nikaja nikafungua mlango nikaingia ndani, nikamwambia kumbe wewe ni mchawi, nakaa humu ndani na mtu mchawi. Hivi unisomee ili mimi niweje? Ili iweje mimi unisomee? Aisee humu ndani yani hapa ndo basi tena mimi siwezi kuishi na wewe humu ndani, ondoka. Yaani uondoke. Uondoke kabisa ndani kwangu, sikuhitaji. Kwani wewe kwa nini unaning'ang'ania hapa? Si uondoke. Kaanza tena kutungua kilio. Lie, lie ndani humu. Lie ndani analia. Lie ndani. Nikaona huyu ananiletea uchulo humu ndani kwangu. Nikambeba mwanangu mimi nikaondoka naye juu kule. Nikafika kule nikakaa na mtoto wangu, nikakaa baadaye narudi nakwambia. Anaanza kulalamika, kwani unanifukuza mimi? Unanifukuza mimi si mume wako? Nikamwambia sina shida ya mume wala sihitaji mume humu ndani kwangu, uondoke. Tena usianze kaanza tena kulia. Analia nakwambia, analia, analia. Nikaondoka zangu nikaenda kukaa huko nje kibarazani. Nimekaa nje pale. Naingia ndani namkuta kashika msahafu wake anasoma nakwambia. Lele, sijui anasoma mwenyewe kikurani chake anasoma, anasoma. Nikamwambia kwa ndo unanisomea Albadili au unanisomea nini? Mbona sikuelewi? Ndo nasoma Albadili. Mimi sisome Albadili. Mimi nipo tu hapa namshukuru Mungu kwa yote. Namshukuru Mungu vipi? Ondoka. Mimi hapa sikutaki. Kwani unaning'ang'ania? Kwani mimi nimechukua cheni cha kwako? Kuna kitu gani unanidai? Mimi sikutaki hapa ndani kwangu, nishaona mimi na wewe hatuendani. Yaani itikadi zetu haziendani. Mimi sina wewe una itikadi kali, mimi siziwezi. Uondoke. Bwana yule sasa kipindi hicho chote alikuwa kazi sasa hana. Mimi ndo nitoe hela, nifanyeje yale?
Mara kwanza alikwambia kwamba anafanya kazi ya udereva IT, si ndio? Baadaye ilikuwaje mpaka kazi tena akawa hana, akawa anashinda tu nyumbani?
Alienda tu mara mbili tu kwa IT, kapeleka gari sio ni mara mbili kwa madai yake yeye alivyonyanyaga hapa, mimi napeleka gari, akaondoka akaenda na nini na gari huko. Akirudi hapa ndo anarudi na hivyo vitu. Mimi najua sikuwa na uhakika sana kwa sababu ashanidanganya vitu vingi, mpaka vitu vingine humu ndani naona hivi vitu vingi si vinauzwa hata hapa Mbezi jamani. Mbona ananiambia katoka navyo huko Kongo? Mimi tena nikaa pale simwamini tena. Basi sasa siku hiyo nimeondoka hapa asubuhi. Yaani badala sasa ule ugomvi kuwa wa moto sana. Kazi akawa nini hajaenda huko. Nikirudi namkuta nyumbani. Nikirudi namkuta nyumbani. Nikamwambia we hapa kwangu mimi nalea watoto wangu tu, lakini kulea mtu mzima kama wewe mimi siwezi. Baba hapa ondoka, katafuta kabisa, usisema dereva, katafuta dede waka daladala huko nini urudi. Siku hiyo namkuta naambia umeshinda hapa, ananiambia nimeshinda hapo kwenye hilo pori hapo kichakani hapo nimekaa. Na kushinda kichakani huko ukiitiwa wizi, unashinda kichakani umeitiwa wizi umeuawa. Huko sitaki ushinde kabisa uondoke, ila mimi hela ya kula. Yaani hapa bila kuacha hela ya kula hapa hujala. Nikanamwambia hivyo. Sawa, sijui anaenda wapi kwa kitu. Tena alikuwa anamtuma huyu huyu Vai, hata ukimuita yule dada wa Tigo Pesa pale ni shahidi, anaenda pale anampa namba yake asili huyu ambaye nilikuwa nakaa naye hapa, mtoto wa rafiki yangu, anampa namba yake asili, katoa hela, anakuja hapa. Kaja na hela kubwa hapa ni 4000. Yaani hela kubwa katoa ni 4000, lakini ni 3000, 2800, 3000, 2800. Siku hiyo karudi hapa nikamwambia sasa hii 2800 au 3000 inatosha kula hapa asubuhi mpaka jioni? Ndo hivyo sina, ndo hiyo hapo ninapoenda kuzunguka hiyo napata hiyo hapo. Naambia zunguka upate kubwa, mimi siwezi kukulisha wewe. Hapo natakiwa upange chumba kingine cha pili. Umeona? Sasa likizo hii inakaribia watoto kufunga shule. Siku hiyo nimerudi nikaambia tarehe 30 watoto wanafunga shule. Kama watoto wanafunga shule, watoto wangu lazima waje, maana mimi nina mtoto mkubwa wa kike na mwingine wa kiume wako kwa baba yao. Ila shule zikifungwa pa lazima waje. Sasa watoto mwezi wa 3 walikataa, kumbuka kaambia nitalipa chumba mwezi wa 6 watakuja. Umeona? Mwezi wa 6 umeshafika, yule baba bado hajalipia chumba kingine. Nikamwambia hapa, si unaendesha daladala uko Deiwaka? Uko Deiwaka ndo kutakuwa kitanda chako. Hapa kwangu watoto wangu ni lazima waje kwa mama yao. Akatoka hapa, kaenda mpaka Kibaha, kuna rafiki yangu mmoja.
Kaenda mpaka Kibaha kwa rafiki yangu, anaenda kule na kwambia mpaka anamlilia huyu dada anaitwa Mama Ali. Hivi mimi kweli na watoto wana thamani kuliko mimi. Mume akasema he he he, Mama Samueli kwa watoto wake. He, yani hapo anakutimua. Watoto, yani Mama Samueli watoto wake, mwenzi anapambana watoto wake. Unavyomuona hivyo. Sasa wewe kama kakwambia utafuta pa kulala, tafuta pa kulala, likizo ikiisha utarudi kwa mke wako. Yule bwana hajakubali, karudi hapa. Oh, mimi sasa inakuwaje? Naambia kuhusu nini? Sasa hawa watoto ndio wanafunga shule kesho kutwa Jumatano hiyo usiku. Watoto wanafunga shule Ijumaa, wanafunga shule, walifunga shule Alhamisi watoto, ilikuwa Jumanne ile. Mbona sasa inakuwaje mimi hapa pakulala? Nikamwambia utalala hapo nje na mkeka. Si umekosa kutafuta pakulala? Utatandika mkeka nje utalala, ila hapa ndani utalala na wanangu. Yani mimi hapa hata sielewi cha kufanya. Hivi kweli mke wangu watoto unawathamini sana kuliko mimi? Nikamwambia wewe una nini? Wewe una nini? Mimi naweza nikaachana na wewe lakini siwezi kuachana na mtoto wangu. Yaani hapa utafute pa kulala. Akarudia tena kauli yake. Wang'ang'anie hao watoto wako ila kuna siku nitakukomesha. Ambayo ilikuwa ni lini hiyo? Jumatano usiku. Alhamisi mchana kaondoka na wale watoto. Tarehe 30 mpaka leo.
Mpaka leo.
Mpaka leo. Kinachoniuma zaidi, yani kinachoniuma zaidi, yule mtu tumemkamata kwa nguvu zetu. Tena tumetumia nguvu hasa, maana mume wake huyu kama angekuwa legelege yule mtu angemkimbia. Tumemkamata kwa nguvu zetu mpaka tumempeleka pale toka tarehe 30 ilipotokea tukio tarehe 31 tunahudhuria pale kituo cha polisi, utasema pale tuna mgonjwa mahututi lazima cha Magufuli.
Kituo gani?
Utasema tuna mgonjwa mahututi. Yani mimi kila siku mpaka wamenizoea pale. Sijui hakuna hata askari ambaye anijui. Mwisho wa siku tukaja tukapata mwelekeo kwamba kuna mtu anawasiliana naye. Haya, mtu anawasiliana naye huyo. Imefika sasa tuna tukamkamata. Polisi wanatuambia tafuteni usafiri. Sisi sawa, tukajichanga changa, tukapata 80,000, tukakodisha gari, tukaenda mpaka huko Majoe, tukamkamata mtuhumiwa ambaye alikuwa anawasiliana naye nini kwa simu, tukarudi naye mpaka pale. Tumemfikisha pale Jumamosi, Jumapili ule mtu wamemwachia. Jumatatu naenda namkuta kakaa tena ananisubiri mimi. Huyo mtuhumiwa.
Huyo ambaye alikuwa anaishi naye. Huyo ambaye ndo ndugu yake, alikuwa kama ndugu yake, si ndio?
Yaani alikuwa ni mtu ambaye ana mawasiliano naye akati anakaa huko Majoe.
Kwa hiyo polisi ndo aliligundua hilo, walitrack namba, si ndio?
Ehe, aliligundua hilo. Basi mimi nikafika pale Jumatatu, niliumia sana kwa kweli nilivyomkuta yule dada yuko nje. Kwa haraka haraka nikawaza, ina maana huyu kama ana mawasiliano na huyu mtu halafu amemtoa, ana uwezo kumpigia yule mtuhumiwa kwamba mimi bwana nimekamatwa kwa ajili yako na mpaka dakika hii hapa ndo nimetoka jana, kwa hiyo wewe unaweza ukakimbia, unatafutwa. Kwa kweli sikumuuliza yule mpelelezi kwa nini mmemtoa wala kwa nini imekuwaje wala yani hivyo. Mimi nikaondoka pale nikamuelekeza, akaniambia sasa hapa inabidi uje saa 12 jioni. Saa 12 jioni mimi nampigia simu, nisharudi nyumbani, piga simu, piga simu, hajapokea simu. Ambayo ndio ilikuwa lini? Jumanne. Jumatano. Jumatano leo
Leo ni Ijumaa. Leo ni Ijumaa.
Ijumaa. Ehe. Jumatano. Alhamisi Jumatano sasa. Jumanne ndo nikashinda, sijapigiwa simu yoyote. Jumatano sasa nimeshinda hapa nyumbani vizuri, huyu dada kaniaga nenda zangu Magomeni, kuna mtu nenda kumuona jirani yangu hapa. Kuondoka mama Opa.
Mama Opa huyo.
Kuondoka kufika pale kibanda cha mkando kumuona huyu bwana. Kumuona huyu bwana, kuminyana naye mpaka kumkamata, kumweka chini ya ulinzi pale. Bibi huyu kutoka kwenda pale kituo cha polisi kuwaeleza, kuja kumkamata, kunipigia na mimi simu kwenda kituo cha polisi. Kufika pale anaulizwa yule bwana, watoto wako wapi? Anasema mimi sijui. Mpelelezi wangu akasemaje, huyu mtu hapa hawezi kuongea, tumchukue tumpeleke Gogoni. Baada tu ya masaa mawili tutawapa mrejesho watoto wako wapi.
Juzi hiyo Jumatano jioni wameondoka naye. Sisi tukajua mpaka Jumatano labda mida ya saa 5 saa 6 tutashajua watoto wako wapi. Lakini mpaka jana Alhamisi tunaenda pale kituoni saa 6 tumefika pale. Tunamuuliza mpelelezi, anasema kwamba sisi hatujamhoji. Hamjamhoji toka jana? Wakasema ndiyo. Nikamwambia kwa nini hamjamhoji? Huyu mtu ndo aliyokimbia na watoto. Na kama alikuwa anakaa na watoto tujui kawafungia wapi. Sasa nani atakuwa anawapelekea chakula kwa sasa hivi? Jibu lake akasema au unataka tumuite tumuhoji hapa, akikataa tumrudishe tena mahabusu. Nikamwambia sawa, mimi siwafundishi kazi. Mnavyoona vinafaa sawa. Sisi tukatoka nje. Tumetoka nje, baadaye akaja mzazi mwenzangu akaingia tena kwa afande mwingine. Tukaeleza jinsi tulivyoeleza, akaingia kwa afande mwingine. Tukaitwa tena pale, akaambia huyu, wakasema huyu atasema tu. Ni lazima aseme. Lazima aseme, yani kila ilivyo. Yuko chini yetu sasa hivi, ni lazima aseme. Nyie nendeni, tutajua sisi tutamfanyaje. Sisi tukaondoka. Umeona? Asubuhi tumeamka tumeenda tena pale. Tumeenda pale, lakini tumeenda pale kuna mtu tulikuwa tunawasiliana naye. Sasa yule mtu tunawasiliana naye, kumbe akatuunganisha tena kwa yule yule ambaye tumeenda jana. Kufika tukamkuta yule, sasa akashangaa. Kwa sababu jana tuongea kwenye simu akasema njoni kesho asubuhi saa 2. Kwa haraka haraka labda nahisi hakujua kama ni sisi ambao tulikuwepo pale jana. Tulikuwepo naye pale asubuhi. Tumefika akamwambia mimi sijawaambia mje leo asubuhi. Kabisa sijawaambia mje. Nyinyi jana niliwaambia mje asubuhi hapa? Hapana. Sasa kilichowaleta nyinyi tuachieni huyu mtu, tutajua sisi tuwafanyeje. Mimi nikiongea anaanza kuniambia, wewe dada tuna mashaka kwanza na wewe. Wewe tutakuweka ndani. Nikamwambia niwekeni ndani. Hivyo mtu akililia haki yake, akitaka kujua mtuhumiwa wake kaujiwa au hajahojiwa, unataka umweke ndani? Hawa ni watoto, sio mawe wala sio gari lililopotea, ni watoto. Sisi tunataka watoto. Muulizeni watoto wako wapi, muendelee na upelelezi wenu, kama wana kikundi chao, kama wana nini, wana mambo yao, mtayajua. Lakini sisi baada ya kujua watoto wako wapi, tunataka tujue watoto wako wapi. Yaani tunachokiomba sisi, hizi taarifa zifike, watoe nguvu nyingine. Kama yule mtu tena akasemaje, au tuwape mtu wenu. Nikamwambia tupeni mtu wetu tuende naye uswahilini. Tutajua sisi tutamfanyaje mpaka atasema huyu. Nyinyi mmeshindwa kumuhoji. Atasema huyu watoto kaweka wapi? Huyu ni anavyoonekana hivi ni tabia zake. Sasa kama ni tabia zake, nyinyi mnamwekaje hapa, mnambembeleza kumuhoji? Watupe mtu wetu tuondoke naye, tutajua jinsi gani ya kumfanya mpaka atasema huyu.
Mtuhumiwa mpaka leo ni amekaa siku ngapi polisi?
Amekamatwa toka Jumatano jioni. Jumatano, Alhamisi jana, leo ni Jumaa.
Na mpaka leo hakuna chochote ambacho kimefanyika.
Hakuna chochote. Mimi yule askari hajaniambia kitu chochote. Yeye alichoniambia tu hajamuhoji, tumwachie mtuhumiwa pale. Ndio alichonijibu mimi.
Sasa nataka kujua mama, ombi lako kubwa ulikuwa unaomba usaidiwe nini?
Mani. Nyie viongozi wakubwa, sijui wa jeshi la polisi, sijui RPC, sijui IGP, sijui nani huko IDC, sijui yani siwezi kuwataja kwa vyeo vyenu, lakini yeyote anayehusika na jeshi la polisi ni mkubwa. Kituo yule mtuhumiwa yuko kituo cha Gogoni, yuko kituo cha Gogoni. Leo ana siku ya tatu toka amekamatwa, hajahojiwa chochote, na waliopotea ni watoto, sio mawe. Ahojiwe aseme watoto wetu wako wapi, na halafu ndio waendelee na nini, waendelee na upelelezi wao. Mimi nataka kujua tu watoto wangu wako wapi. Hakuna asiyejua uchungu wa mtoto na hakuna kinalingana na mtoto. Hata yeye polisi pale amenijibu tu kwa akili zake yeye, kwa sababu anajua watoto wake ameondoka, amewaacha nyumbani. Lakini mimi leo ni siku ya 29, sijui watoto wangu wako wapi na wanakula nini na wanaishije. Mtuhumiwa wanaye ndani wanashindwa kumhoji, leo ni siku ya tatu. Hapo mimi sielewi yani ni kitu gani watakachoniambia nikawaelewa kwamba eti subirini tunamhoji. Siwaelewi kabisa. Yuko Gogoni, anaitwa Hamisi Sulemani Asumani. Amekamatwa toka siku ya Jumatano jioni. Naomba jamani, Mama Samia, na wewe ni mama, unajua nini maana ya mtoto, unajua nini maana ya uchungu wa mtoto.
Waziri Gwajima, Dorothy Gwajima, na wewe ni mama, unajua nini maana ya watoto, na ndio maana ukawekwa kwenye kitengo hicho cha jinsia na watoto. Naombeni mnisaidie popote mlipo, mnapoisikia hii taarifa, yule mtu ahojiwe, nipate watoto wangu, nipate watoto wangu tu. Ninachoomba mtie mkazo wale wahojiwe, naombeni mnisaidie nipate watoto wangu. Kwa yeyote atakayeona watoto wao. Huyo mdada na miaka 15 anaitwa Violet Masumbuko na mtoto wa miaka 3.5 anaitwa Samueli Matiasi. Yeyote atakayeona watoto wao kwa namba za simu anaweza akanipigia, mimi ni mama yake mzazi, ni 0673 73 74 54.
Rudia tena.
0673 73 74 54.
Sasa hapa tuko eneo la nyumbani kwake, tunaongea na majirani ambao yeye mwenyewe binafsi ndo anasaidiana nao katika kumtafuta huyu mama. Tunaenda kuongea na mwenye nyumba pamoja na jirani mwingine ambaye wanasaidiana kuwatafuta hawa watoto. Kwa majina unaitwa mama nani?
Kwa majina naitwa Mama Simoni, ni mwenye nyumba wa Epi. Kweli mimi nilikuwa kwenye mizunguko yangu siku hiyo ya tukio. Nilivyorudi jioni nikakutana na Mama Opa. Mama Opa alikuja akanielezea kwamba haelewi watoto wameondoka ondokaje hapa, ila inaonekana ameondoka na ule baba. Kweli mimi nikawa nimempigia Epi simu nikamwambia Epi uko wapi? Akaniambia Epi mama, niko nashuka TANESCO hapa ninakuja. Ninaomba kama Vai yuko karibu hapo, ambaye ni msichana wake wa kazi, naomba nimpe maelekezo. Nikamwambia kwa kweli nimefika nyumbani sijamuona Vai wala Samueli sijamuona, ambaye ni mtoto wa Epi. Akaniambia mama ameenda wapi? Nikamwambia sijajua, mimi ndo nimefika mida hii. Kweli Epi akaja akafika. Mama Opa akabidi aongee na Mama Samueli kumueleza ukweli, kwa sababu ndo alikuwa amebaki nyumbani peke yake. Alipomueleza Epi, Epi akachukua jukumu la kumpigia mume wake. Alimpigia yule baba kama mara 30 simu, hakupokea yule baba. Na sio kawaida yule baba kutokupokea simu ya mke wake. Baadaye pia kuja kumpigia tena kwenye muda wa saa 5 ndio yule baba anapokea simu. Alipopokea simu hapo akamwambia uko wapi? Akamwambia niko darasa. Akamwambia uko wapi na watoto? Akasema mimi watoto nimewaacha nyumbani hapo. Akamwambia mbona hawapo nyumbani hapa, nimesikia kwamba muondoka nao. Akamwambia hapana, niliwarudisha, walikuwa wananifuata lakini nikawa nimewarudisha. Kweli tukakaa, yule baba akachelewa kurudi. Aliporudi Epi akawa amekaa hapo nje ya ngazi ya nyumba yake akanalia. Amelia, amelia, yule baba yuko pembeni anambembeleza mke wake. Alipombembeleza mke wake, yule baba anachoonyesha kwamba anadai kwamba hajachukua mtoto. Epi akamwambia niambie watoto umewaacha wapi? Akasema hapana. Akasema kwa hiyo watoto hawana tabia ya kutoka, imekuwaje leo wakatoka? Na wamesema kwamba umetoka nao, afu saizi unakataa kwamba hujatoka, kawarudishe watoto ulipowaacha. Yule baba akaonyesha kwamba hana ushirikiano na Epi kabisa, sijui watoto waliko. Basi siku hiyo tukavumilia, nikambembeleza Epi, tukanyamaza, akanyamaza Epi. Asubuhi yake pamekucha, Epi akawasiliana na shangazi yake. Alipowasiliana na shangazi yake, shangazi yake akamueleza shangazi yake hali halisi ilivyokuwa. Shangazi akasemaje, mbona mazingira unavyoeleza inaelekea mtoto kachukuliwa na baba yake, mwambie baba arudishe nini watoto. Wakati huo mama Epi anaongea na shangazi yake, mimi sasa hiyo namgongea Epi naingia. Kidogo yule baba akanikaribisha, karibu mama. Nikamwambia asante, vipi? Akaniambia mama, watoto hatujajua mahali waliko, ila inavyoelekea shangazi yake na yeye pia ananionyesha mimi kama ndo mtumio nimeondoka nini na watoto. Nikamwambia kwa wakati huu ni wakati wa kujua tufanye nini ili tuwapate watoto, sio wakati wa kulaumiana. Ila kama baba unajua kabisa uliwachukua watoto labda sehemu umewaeka, wewe fanya ushirikiano na mke wako achukue nini watoto. Yule baba akaniambia mama, sijui watoto waliko. Basi mimi nikawa nimetoka. Nilipotoka nikaja nikaongea na mzee wangu ndani. Nilipoongea na mzee wangu kidogo, kuna jirani yangu yuko hapo juu, mtoto wa jirani yangu akaja, ni Mudi, anaitwa Mudi. Aliposhuka akaniambiaje, Mabonge, ananitaka Mabonge, Mabonge, mbona nashangaa unavyosema Samueli kapotea, amepoteaje tena? Wakati nilikutana na babake, mtoto yuko mbele, baba yuko nyuma, amepotea potea kivipi? Nikamwambia sijui sasa, labda huyu baba afanyaje, aseme kidogo. Mume wangu naye akatoka, akamwambiaje, sikiliza brother, usitaki kutuona si wajinga, kila mmoja anasema kwamba wewe ndio umeondoka na watoto. Kidogo tena akaja jirani yangu mwingine, mama wawili, akaniambia mama, mimi huyu baba nilimkuta jana na watoto huko huko alipokutana na Mudi.
Wapi?
Mbele yake tena akutana na jirani mwingine, amekuta ule baba tena na Samueli. Samueli yuko mbele, baba yuko nyuma. Basi mume wangu akawa ameshuka hasira pale, akamwambia sisi twende kwa tupeleke sehemu nini Watoto ulipowaweka. Kidogo yule baba amekaa hivi, kama yule baba sio kama mtu wa kawaida. Akakaa fikiria hivi, akawaita wale wanaume, akawatoa nje ya geti. Akaenda pale akasema, sikilizeni. Sasa hapa kitu tunachotakiwa tutakatoka tufanyaje? Tusaidizane. Twende misikitini na mkanisani tukatangaze. Pengine tukawapata watoto. Kweli kuna wale baadhi ambao walikuwepo wakapoa. Mume wangu akasema sawa twendeni, wakaondoka. Kweli wamefika hapo TANESCO kituo cha daladala, ule mzee akasimamisha daladala. Wakapanda wote wanne bila kulipa hata nauli. Wakafika hapo msikitini wakashuka. Waliposhuka wakaingia msikitini. Walipoingia pale msikitini kweli akaonekana yule baba anaongea na shehe. Walipoongea na shehe, kwa sababu waliachana kidogo hapa na pale, wakawa wanaongea na shehe kidogo, ule shehe akatoka, yule baba akawafuata wale wenzake waliokuwa wameungana nao. Akamwambia je, ngoja nipunguze uzito. Ina maana kwenda uani. Kidogo akaingia uani. Sasa wale wazee, mzee wangu mimi na wale jirani zangu wako nje wanamsubiri. Wako mlangoni wa mlango wa chooni hapo. Wanashangaa mtu mbona hatoki? Wamekaa kama nusu saa, lisa. Huyu mume wake Mama Opa akasemaje, hapana, sio kawaida, mko chooni anafanyaje bwana? Anatuchelewesha hapa. Akaenda chooni akuta yule mtu hayupo, ameruka kwenye dirisha la choo.
Hayo ndio yalikuwa mazingira ya baba kupotea mpaka mmekutana, mpaka mama Opa amemuona juzi. Nataka mama unielezee kwa sababu wewe ndio uliwapokea hapa. Happy toka apange hapa ni muda gani na mpaka huyo baba kamleta ni muda gani, na kuna maisha gani ambayo wewe kama mama ulikuwa unayaona hapa?
Kwa kweli Epi toka apange kwangu ana mwaka. Alivyokuwa yuko Epi hapa, kwa kweli Epi hajaonyeshaga kitu chochote kusema kumleta mwanaume au vipi. Alikuwa anaishi vizuri na watoto wake, anaenda kazini, yuko vizuri na watoto. Ila kuna siku alitoka kazini kwenye mwezi wa 3, akaniambia, akanifuata, akaniambia, mama, nimechoka kukaa peke yangu, mama nimepata mwenzangu. Nikamwambia umepata mwenzangu ni vizuri, kama umepata mwenzako vizuri, sio vizuri kukaa peke yako, ni sawa. Akaniambia basi mama, ndio yuko on process ya kufanya process kwenda kwa wazazi. Nikamwambia sawa, ni vizuri. Kweli imefanyika. Akaja akaniambia epi mama, kwamba mama tunatakiwa sasa, mzee amesema hatuwezi kuishi bila ndoa. Kwa hiyo tutafunga ndoa nini ya kimya kimya, japokuwa hamna kitu. Nikamwambia ni vizuri, sio mbaya hivyo, ni vizuri kwa sababu kuishi pekee na ni bila ndoa sio vizuri. Akaniambia sawa mama. Kweli tukatengeneza mazingira fulani. Yule mzee kweli akaenda akamleta shehe, aleta shehe, kafungishwa ndoa hapa, kamaliza, wakaendelea kuishi. Kweli yule baba alivyokuja alikuja kama mtu mwema. Amekuja, ila kitu kilikuwa kinanishtusha kidogo, mimi na mtoto wa miaka 3. Yule baba alikuwa akinunua nunua vipipi, anamuita, yani anafanya kumsogeza karibu. Lakini mimi sikuwa nagundua kama baba alikuwa na nia mbaya. Akawa sasa siku hiyo anachukua Samueli, anaenda naye msikitini, anarudi naye hivyo hivyo hivyo. Kitu ambacho kilichonishtukiza sana, yule baba simu. Simu kila, yani hakuna dakika ambazo unapita haongei na simu, na haongelei nyumbani. Utamkuta vichakani anaongea na simu, utamkuta barabarani anaongea na simu, yani hivyo, yani simu masaa yote anaongea tu na simu.
Bwana, sisi tumehangaika sana mpaka kumpata huyu mtu. Naomba nianze kuzungumzia ngazi ya kituo cha polisi. Jinsi tulivyokuwa tunafika pale kituo cha polisi, tunaulizia mtuhumiwa wetu amekamatwa au hajakamatwa, wanasema bado uchunguzi unaendelea. Happy akatoa namba za simu ambazo alikuwa anawasiliana yule baba na ndugu zake na jamaa zake. Ikaja kuonekana namba moja ambayo ni ya ustazi. Akapigiwa yule simu yule ustazi. Yule ustazi akatoa ushirikiano mzuri tu, akaja kituo cha polisi Magufuli. Akaonana na maaskari, akaongea nao, akasema kweli mimi huyu mtu namjua, ila kuna mtu ambaye anajuana naye zaidi. Akaombwa namba ya simu ya huyo mtu akatoa, na kweli kwenda kuchekiwa kwenye zile traki akaonekana anaongea naye sana kwa siku si chini ya mara 3 hadi mara 4, na sio lisali moja, masaa 2 hadi 3. Wakatuambia tutoe hela kutoka kituo cha polisi Magufuli mpaka Pugu Magoe. Tukakodi gari shilingi 80,000, tukachukua askari pamoja na askari mpelelezi na sisi kwenye gari mpaka Mpiji huko Magoe. Mtuhumiwa tukamkuta, tukamchukua tukamleta kituo cha polisi. Askari wakatuambia hivi, tumuache pale ili haojiwe na hawezi kutoka kwa sababu huyu akitoka atambumbulua mtuhumiwa sehemu aliko. Tukasema sawa, haina shida. Sisi tukatoka. Kesho yake asubuhi tunaenda pale tunamkuta mtuhumiwa yupo nje.
Tukamuuliza askari, wewe umesema kwamba huyu hawezi kutoka, yeye ndo atatoa ushirikiano wa kujitosheleza, mbona yupo nje? Yani akasema lazima atoke awekewe dhamana kwa sababu yeye ni binadamu, hajaua hajafanyaje. Akasema sawa, dhamana ni haki ya kila mtu. Basi baada hapo sisi tukafanyaje? Tukanyong'onyea, tukaenda hadi kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya hapo Gogoni. Tukaenda kulalamika shida zetu. Mkuu wa wilaya akapiga akasema ngojeni kwanza, kuna namba nawapa, mwende posta. Tukaenda huko posta, sijui kwa vituo vya watu mapolisi huko. Kufika kule sisi tukaonana na huyo mtu tukaongea naye, hamna ushirikiano wowote mpaka muda huu. Shoga, naweza kuongea kwamba yule mtu mpaka kumkamata ni nguvu yetu sisi, sio nguvu ya askari. Kama sisi tumetumia nguvu yetu, tumeomba makanisani kukesha usiku na mchana, Mwenyezi Mungu alete wepesi ili huyu mtu akamatwe. Leo hii kakamatwa, tunaambiwa kwamba turudi nyumbani mpaka pale tukapopigiwa simu. Kweli inaingia akilini?
Ni siku ngapi?
Ni tarehe 27 mpaka siku ya leo ni siku ya tatu. Jana baada ya kutoka mtumio kukamata akaleta kituo cha polisi Magufuli. Wakatuambia wanamtoa, wanampeleka Oysterbay, wanampeleka huku Gongo la Mboto hapo Stakishari. Umeelewa? Tukapata amani katika nafsi zetu kwa sababu Stakishari ni kituo kikubwa. Lakini na kinajulikana. Lakini asubuhi ya jana tukampigia simu afande, bwana inakuwaje yule mtumiwa wetu tunaomba mrejesho. Afande akatuambia kwamba nendeni Gogoni kituo cha polisi. Sisi tukatoka hapa, hatujafanya kazi, hatujala mpaka kituo cha polisi Gogoni. Kufika pale tulichoambiwa uchunguzi unaendelea, ondokeni mpaka pale mtakapoambiwa. Hatukulizika, tukaendelea kukaa pale pale kituoni. Akaja baba wa mtoto, wakatuita tena kule ndani, tukaenda kuongea, tukaongea, tukaambiwa tu, yani wakasema bado uchunguzi unaendelea, bado sisi hatukuulizika. Tukaondoka pale tukarudi nyumbani, tukajadiliana tukiwa watatu, mimi na huyo hapo mama. Sisi hatujalizika na majibu, tufanyaje ili hawa watu wajulikane, tujue tunazika au tunasafirisha, tujue moja, hawa watu wapo hai au wamekufa, mbona anatusumbua? Wa kwanza kufika ni yule mama kituoni, katupigia simu, sisi tupo hapa kituoni, nyie mko wapi? Sisi tukatoka enya enya mpaka kituo cha polisi. Akaja yule kaka ambaye alikuwa anatusaidia, tukaenda naye kwa sababu sisi ni wanawake hatuna nguvu. Yule baba tumemwomba tusaidie awe nyuma yetu, wazazi wetu, ndugu zetu hapa mkoani mbali. Tumepanga vyumba kimoja kimoja, ndugu watakaa wapi? Watalala wapi maisha haya? Naongea nalia kama mzazi niliyeweka mtoto tumboni miezi 9 nikaenda leba. Kinachosikitisha, yule askari akatuuliza ni nani aliyewaambia leo muje? Na huyo aliyekaa pale, Jasi njoo ongea ukweli. Wewe Jasi njoo ongea ukweli. Jasi, askari alikwambiaje? Hamna kuficha kitu chochote. Wanatuambia kwamba ni nani aliwaambia muje kesho, ondokeni. Mwe mnakuja hapa siku moja moja au mpaka pale tutakapowapigia simu. Yule mama analala usingizi. Yule mama wa mtoto Vai alikuwa Dodoma analala usingizi. Hapana. Kule waliko watoto wanaishi vipi? Yule baba ndio alikuwa anaishi na wale watoto, yeye ndio anajua waliko. Kwa nini wasimhoji? Hawawezi kituo cha polisi Gogoni? Mpelekeni kituo chochote kile ambacho kina nguvu. Kama askari wa Gogoni, naongea na nyie askari wa Gogoni, mnasema kwamba mnamhoji taratibu. Tumeenda leba sisi wakina mama, nyie taratibu ni kwenu nyie, sisi mioyo yetu inasononeka, hatujui watoto wako wapi, hatujui watoto wapo katika mazingira gani. Jamani, mama Gwajima, Rais Samia mama wetu, naomba utupiganie, simama tuweze kuwapata watoto. Watoto wamepotea tarehe 31 mwezi wa 5 mpaka leo ni siku ya 29.
Hatujui wako wapi, wanafanya nini. Sisi ni kila siku kituo cha polisi tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi. Mtuhumiwa kakamatwa, bado tunapewa ruti, nenda rudi, nenda rudi. Mimi sina la kuongea jamani, ila tunaomba tu Watanzania mtusaidie. Kama wanataka pesa waseme, tutajichanga. Ni maskini ndio, lakini tutapeleka bakuli barabarani 500 500, 1000 moja, tutawaletea hizo hela mnazozitaka. Mtoto atafuti kwa hela.
Mtazamaji wa Zamaradi TV, haya ni machozi ya kina mama yakitoka yakililia watoto ambao wamepotea mpaka leo hawajulikani walipo. Lakini mtuhumiwa mpaka sasa hivi ni amekamatwa, yupo katika kituo cha polisi cha Gogoni. Tunaomba kwa viongozi ambao wanahusiana na ili swala waweze kuwasaidia hawa kina mama. Machozi yao ni yana huzuni kubwa. Ni siku 30 sasa hivi, takriban mwezi mzima, watoto hawafahamiki walipo, hawafahamiki wanakula nini au wanaishi vipi. Kwa yeyote ambaye atawaona hawa watoto, tunaomba apige simu, namba ni 0622 133 921 popote, au kama una taarifa yoyote, ili tuweze kuwasaidia hawa kina mama waweze kuwapata watoto wao. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako wa kipindi cha Kizaazaa Mtaani, nikikuletea matukio ambayo yanatokea kwenye jamii yetu hii ya sasa hivi. Lengo ni kutaka kuyafichua yale yote ambayo hayaendi sawa. Mpaka wakati mwingine nitakapokuletea tena taarifa ya swala hili limefikia wapi na linaendelea wapi. Ila mpaka sasa tunahitaji msaada mkubwa sana wa kuwapata hawa watoto. Usisahau kupiga namba za simu 0622 133 921. Asanteni mpaka wakati mwingine.